Mjambo nyote, mimi ni Al Fadi na ningependa kuwakaribisha kwa mfululizo mpya kabisa ambao tutakuwa tukifanya pamoja hapa studio, mimi na ndugu yetu mpendwa Sam, na kuonyesha ukuu wa Yesu kutokana na Qur'ani yenyewe. Na ndivyo tulioita mfululizo huu, sifa saba za Yesu katika Qur'ani zinazomfanya kuwa bora kuliko Muhammad. Sam, asante sana kwa kuungana nasi.
Asante sana, asante sana. Ni furaha na heshima kubwa kutumiwa na Bwana Yesu Kristo. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu wetu, Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na tunamwomba Mungu na Bwana yetu Yesu Kristo atubariki sisi ili tuweze kusema ukweli bila makosa yoyote kwa utukufu wa Yesu Kristo, kuwakilisha hata vile vyanzo vya Waislamu wanavyofundishia. Natumai kwamba Roho atatumia juhudi zetu kuwaokoa Waislamu, kuwaleta pa Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo tunatumainia neema ya Yesu Kristo zaidi.
Amina, amina. Kaka, tunajua baadhi ya watu wanaweza kusema kwa nini unatumia Qur'ani? Kwa hivyo wacha tutoe utangulizi wa mfululizo huu.
Sawa, tunapata msingi wa kibiblia na pamoja na utangulizi wake kwa kutumia vyanzo vya watu tunaowashuhudia. Kwa mfano, ikiwa nimewashuhudia Wayahudi, sitatumia Qur'an. Ikiwa ninashuhudia kwa wasioamini Mungu, ni wazi sitatumia Qur'an. Ninashughulika na Waislamu na vyanzo vyao vya mamlaka ni Qur'an. Sasa madhehebu makubwa zaidi ya Waislamu ni Waislamu wa Sunni, na hivyo hawafuati Qur'ani tu, lakini pia wanafuata suna za mtume wao Muhammad. Kwa hiyo nikienda kumshuhudia Muislamu, nitatumia vyanzo vyake ambavyo anaamini vina mamlaka ili kumfikisha kwenye ukweli wa Injili ya Yesu. Sasa hii naipata wapi? Mbinu hii nitaipata kwa kutumia vyanzo vya watu ninaowashuhudia. Tunaipata kutokana na kielelezo cha nabii wa Mungu Yesu na wafuasi wake. Kwa mfano, kwa kutoa msingi wa kibiblia, wasije Wakristo wakasema hutakiwi kunukuu kitabu hiki, ni kitabu cha shetani na ni Mungu wa uongo. Sawa, lakini katika Matendo, kitabu cha Matendo ya Mitume sura 17 na mstari wa 28, Mtume Paulo aliyejazwa na Roho Mtakatifu akiwahubiria Waathene, Wayunani na Wastoa ambao hawakuamini Agano la Kale, alifanya nini? Alinukuu vyanzo vyao kuthibitisha msimamo wake. Kwa mfano, tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura 17 na mstari wa 28. Imeandikwa hivi: kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kwa maana ndani yake yeye, maana yake Mungu wa kweli, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaishi na tunakwenda na kwa kuwa na uhai wetu. Kama vile mmoja wetu mtunga mashairi anazungumza na Wagiriki, washairi wenu hawa walikuwa wapagani, wanasema na nukuu, kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu. Nina maandishi hapa ambayo yanatoka katika Biblia ya NAB. Kuna alama inayosema, imeandikwa hivi: ndani yake tunaishi na tunatembea na kuwa na uhai wetu. Baadhi ya wanazuoni wanaelewa msemo huu kuwa unatokana na msemo wa awali wa Epimenides ya Gnosis, karne ya 6 kabla ya Kristo. Na nukuu ya pili inasema hivi: kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu. Hapa Paulo anamnukuu Aratus, mshairi wa karne ya 3 kabla ya Kristo kutoka Selestia. Kwa hiyo hapa ananukuu vyanzo viwili vya Kigiriki. Kwa nini? Si kwa sababu Paulo anaamini kwamba ameongozwa na Roho, bali kwa sababu watu anaowashuhudia waliamini kauli hizi kama zenye mamlaka na zinasema kitu ambacho ni kweli. Kwa hivyo ikiwa ni kweli, Paulo ataitumia kuwaleta kwenye utukufu wa Yesu Kristo. Sasa mfano mmoja tu zaidi, katika kitabu cha Tito sura ya 1 na mstari wa 12, Paulo anaenda mpaka kumnukuu nabii wa Wakrete.
Hiyo ni kweli.
Sasa ni wazi Paulo haamini kwamba yeye ni nabii wa kweli, sio?
Ni kweli.
Lakini Wakrete wanaamini kwamba yeye ni nabii.
Kwa hivyo anajenga daraja.
Umeipata hiyo? Kwa hiyo hapa katika kitabu cha Tito sura ya 1 na mstari wa 12 inasema hivi, na nukuu, mtu wa kwao nabii wao wenyewe amesema, Wakrete ni waongo siku zote, hayawani, wabaya, walafi, wavivu. Mwisho wa kunukuu. Sasa hapa tena inatoka kwa Epimenides, kwa sababu hapa maandishi yanasema walafi wa Wakrete walionukuliwa kutoka kwa Epimenides, mshairi wa Krete wa karne ya 6 kabla ya Kristo. Kwa hiyo hapa una msingi uliovuviwa wa kutumiwa vyanzo vya watu unaowahubiria Injili. Ikiwa wanasema mambo ya kweli, kutumia ukweli huo kuwafikishia kwenye ukweli kamili uliofunuliwa katika Bwana wetu Yesu Kristo ndani ya Biblia Takatifu. Kwa hiyo ndiyo maana tunafanya mfululizo huu.
Amina. Je, unaweza kutupa watu utangulizi? Sifa hizi ni nini ili video inayofuata tuanze na kwanza?
Ndiyo, Mungu akipenda nitafungua alama hizi. Nambari 1, familia ya mama wa Yesu. Haya yote ni kwa mujibu wa Qur'an.
Hiyo ni kweli.
Ninaposema hivi, nataka tu wanaosikiliza waelewe kuwa tunatumia Qur'an kuthibitisha alama hizi, na ninataka kuwaweka wazi na ninataka kusisitiza jambo hili. Hivyo haimaanishi kuwa ninaamini kwamba Yesu wa Qur'an ndiye Yesu wa kweli wa Agano Jipya, Yesu wa historia. Kwa vile wanafikiri ni Yesu, nitatumia imani yao kuhusu Yesu kuwaleta kwa Yesu wa kweli aliyefunuliwa katika andiko pekee lililopuliziwa, yani Biblia Takatifu. Hivyo sifa ya kwanza inaonyesha kuwa Yesu ni bora kuliko Muhammad na mitume wengine wote. Sifa ya kwanza, familia ya mama wa Yesu, mama yake na wazazi wake wamependelewa kuliko viumbe wengine wote. Ila familia ya Muhammad walikuwa wapagani waliokufa katika upagani kama waabudu masanamu. Sifa ya pili, mama wa Yesu anasemekana kuwa mwanamke mkuu zaidi ambaye Mwenyezi Mungu alimuumba na ni mwanamke pekee anayetajwa kwa jina. Ilhali wazazi wa Muhammad, hasa mama yake Amina, anaungua motoni. Sawa? Sifa ya tatu, Yesu na mama yake aliyebarikiwa ni safi kabisa na hawana dhambi, ila Muhammad ni mtenda dhambi aliyechafuliwa na dhambi na hata kutishiwa na Mungu wake kwamba kama hatapata haki yake Mwenyezi Mungu atamfedhehesha katika maisha haya na kumlaani katika maisha yajayo. Sawa? Sasa tuingie katika sifa ya nne. Yesu ni neno lililokuwepo hapo awali ambalo lilishuka kutoka kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe kama roho na akamwingia mwanamke Maryamu kuwa mwili. Kwa maneno mengine, Qur'ani inadokeza kuwa yeye ni Mungu. Muhammad yeye anatokana na udongo aliorudi mavumbini tayari. Sifa ya tano. Sifa ya tano inaonyesha kuwa Yesu ni bora zaidi kuliko Muhammad. Yesu alitungwa mimba na kuzaliwa kutoka kwa bikira ambaye hakuwahi kushikwa kwa ngono na mwanaume yoyote. Lakini Muhammad aliingia ulimwenguni kama sisi binadamu wengine. Na kama ilivyosema kwa wapagani ambao ni waabudu masanamu, ambao Muhammad alisema wako kuzimu, yani motoni. Na tutayafafanua katika video inayofuata, mkae mkao wa kula. Sifa ya sita. Kwenye sifa ya sita, Yesu kwa mujibu wa Qur'an ni muumba na mtoa uhai ambaye alifufua wafu, alipulizia uhai katika vitu vya udongo visivyo na uhai kama anavyofanya Mwenyezi Mungu. Ila Muhammad hakuweza kufanya miujiza hata mmoja kwa mujibu wa Qur'an. Ninafahamu yale mapokeo ya baadaye yanasema hivi, lakini mapokeo ya baadaye yanapingana na Qur'an. Na sifa ya mwisho ambayo ni sifa ya saba, Yesu alirudi kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu Qur'an inasema alitoka kwa Mwenyezi Mungu akarudi kwa Mwenyezi Mungu ambaye yuko juu ya mbingu saba. Ila Muhammad alikufa na akazikwa. Alikufa kifo cha uchungu sana na cha kufedhehesha sana. Hizo ndizo sifa za watu hawa.
Amina, amina. Asante kaka, nina hakika kuwa una hamu ya kuanza mfululizo huu. Kwa hiyo video inayofuata tutaanza na sifa ya kwanza. Natumai ya kwamba unaweza kutumia hii wakati unazungumza na Waislamu, kama wewe kulinganisha Yesu na Muhammad. Kwa mfano, kuonyesha ubora wa Yesu katika Qur'ani yenyewe, na mambo yote haya yanapaswa kumsaidia Muislamu kufikiria kwa undani zaidi kwa nini Yesu ana sifa za ajabu sana katika Qur'ani. Wakati wa hakika Muhammad ndiye mjumbe wa mwisho. Kuna kitu kingine ambacho ungependa tukifahamu ndugu?
Tena kwa kurudia, hatuamini Yesu wa Qur'an. Mungu wa Qur'an si Mungu wa kweli, lakini bado tunatumia Qur'an kwa sababu Waislamu wanaiamini na tunataka kuwaleta kwa Yesu wa kweli, Maryamu wa kweli, Mungu wa kweli pamoja na Roho wa kweli, vile vile Injili ya kweli. Kwa hivyo tunatumai tutafanikiwa tukimwamini Bwana wetu Yesu Kristo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kutubariki ili tuseme wazi wazi, kwa sababu tunataka kuona Waislamu wakiokolewa na Wakristo wakiendelea kuimarika kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo.
Asante Bwana, na tena hii itahitimisha utangulizi wetu wa mfululizo huu mpya uitwao Sifa Saba za Yesu katika Qur'ani ambazo zimemfanya kuwa bora kuliko Muhammad. Kwa maneno mengine tunazungumzia ubora wa Yesu kwenye Qur'ani au kwa nini Yesu ni mkuu kuliko Muhammad. Kwa mujibu wa Qur'ani, tunatumai kuwa unaweza kujiunga nasi tena wakati ujao. Mpaka hapo, uwe na siku njema yenye baraka.